Mwanangu, mimi hapa nataka nitoke. Vipi ndani humo kuna chochote ambacho kimepungua ili nikirudi nirudi nacho?
Shangazi, kuna unga umepungua, ni vya kuongezea, lakini unga, mchele, viungo, alafu na mboga ya usiku.
Sawa. Sasa kabla sijaenda huko, kuna kitu nataka nikwambie kinaniumiza sana kichwa.
Jambo gani tena hilo shangazi?
Kuhusu kakaako Karimu. Karimu nimemkuta analia na nimemkuta yuko kwenye msongo mkubwa wa mawazo, lakini kila ninavyojaribu kumuuliza hanijibu chochote, anazidi tu kububujika na machozi. Sasa mimi na imani Karimu wewe ni mtu wako wa karibu na kufiche kitu chochote. Kwa hiyo mimi nataka uende ukamuulize nini kinachomfanya yeye mpaka anatokwa na machozi. Najua tu atakwambia.
Shangazi, ni kuondoe hofu. Mi na imani ataniambia, maana Karimu anifichagi kitu.
Basi sawa, mimi ninavyoenda hivi naenda kufanya mizunguko yangu, lakini najua nikirudi napata jibu sahihi kutoka kwako. So umesema unga ndani upo?
E, unga upo.
Basi wewe songa ugali, swala la mboga mimi nitaangalia kule, nitarudi tena vidagaa tutarumagia.
Ah, shangazi, nimekwambia mboga ya mchana ipo, labda udagaa wa usiku.
Oh, kumbe ya usiku. Basi haina shida, nakutegemea.
Shangazi.
Sitaki nimuone mwanangu analialia ovyo. Unajua kuna jambo.
Ah, shangazi.
Haya.
Shem, hivi unaweza kuniambia ni nini chanzo cha kuachana na rafiki yangu?
Unajua shemeji, mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi yule siwezi kumwacha tu labda itokee tu kama nimemwacha. Lazima kuna sababu. Na sababu za mimi kumwacha yule nina uhakika nazo 100%. Kwa sababu kama mtu ametolewa mahali, eh? Watu wamepeleka barua mpaka wanapeleka mahali, yeye anajua, alafu yuko na mimi, unategemea nifanye nini?
Mfyuji, acha maneno ya kusikia. Rafiki yangu mimi mbona hana tabia hizo? Mimi kama rafiki yake mbona silijui hilo swala ambalo unaniambia? Na nimekuita hapa ili kuwekana sawa tu. Naomba acha hizo habari nyingine. Mnatakiwa mkae mfanye ya kwenu na kwenye mahusiano. Ukitaka kuwapa watu nafasi ya kuongea, haya mahusiano hayatodumu.
Sidhani kama unachokiongea kiko sahihi shemeji, kwa sababu hata mtu aliyeniambia mimi taarifa hizo nina uhakika naye 100%. Yule hawezi kunidanganya mimi na hajawahi kunidanganya hata siku hii. Kanieleza kitu na nina uhakika kwamba ni kweli amefanya hivyo, lakini alikuwa ananificha mimi.
Mimi ninachoona hapo unajidanganya tu, na unavyosema aliyokuambia una uhakika naye, yeye sio malaika. Ina maana malaika ndio anaweza kusema ukweli na hatumuoni katika kusema kwake ukweli. Wewe unashikilia maneno ya watu unayabeba juu juu, kweli utakuja kumuua mtoto wa watu.
Nikwambie kitu, afu katika swala la kufa hata usiliongelee, kwa sababu hawezi kufa kwa ajili yangu mimi. Yule atakufa kwa ajili ya huyo mtu wake ambaye amepeleka pesa tayari kwao na mabarua na anayajua. Kwa kazi gani? Alafu kitu kingine nikwambie kitu shemeji, kama umejia mambo hayo, mimi naomba yasije tena kuja hapa. Kama umekuja hapa unanitafuta mimi kwa ajili ya kuzungumzia swala langu mimi na Riziki, naomba hiyo isitokee tena, na wala sitaki mtu yoyote aje kuzungumza swala hilo. Aishi na maisha yake na mimi nitaishi na maisha yangu, hivyo tu.
Shem, mi naomba tu mkae mumalize tofauti zenu. Hakuna kitu kingine ambacho mkiwaze kwa sasa hivi. Hebu mfikirie hali yake ilivyo kwa sasa. Kwani unakuwa hivyo Mfyuji? Hebu basi angalia upande wa pili, angalia uliko.
Sitaki, nimesema sitaki na sitaki. Tutagombana. Sawa? Mimi nimesema sitaki, sitaki. Sawa?
Sasa Mfyuji! Mfyuji! Ah.
Hili swala bado lipo kwenye question mark. Mtu wake wa karibu.
Ba. Sasa mbona usemi? Yaani nasikia tu kama vile mtu mwenye ugonjwa wa mafua. Tangu nimekuja wewe ni wakulia tu. Sasa kichwa iko sikitapasuka. Riziki, kama kuna jambo labda tumekufanyia mimi na mama ndani humu, tueleze.
Kaka,
Ndio, ndio.
Kaka, nimeachwa. Kaka, nimeachwa.
Umeachwa? Kwani Riziki, wewe Riziki, kwenye maisha yako wewe ulishawahi kuingia kwenye ndoa ama?
Kaka, na mpenzi wangu leo amenitamkia kwamba anitaki tena. Kaka, naumia.
Kumbe mpenzi, maana ujue Riziki, kuna utofauti wa mpenzi na mpenzi. Hivyo vitu lazima uweze kuvitofautisha. Unaweza ukawa na mpenzi, kumbe mpenzi mtazamaji, na unaweza ukawa na mpenzi ukajua kabisa huu mpenzi, kumbe mbukta. Lazima uweze kutofautisha. Mwanaume asije akakufanya wewe ukose raha kwenye dunia ya kuishi.
Kaka, najua naongea hivyo tu kwa sababu hujui mimi na yule tumetoka wapi. Hujui mimi na Mvuji tumetoka wapi. Nampenda.
Kwa hiyo umekaa unamwaga machozi kwa ajili ya mwanaume mmoja tu mjinga. Umekaa unakosa raha eti kwa sababu ya mwanaume. Sikiliza nikwambie dada, mwanaume sio yeye peke yake kwenye dunia, wanaume wako wengi. Na ukiona wewe unalia kwa maumivu ya mapenzi, basi jua kuna mwingine na yeye analia kwa ajili yako vile vile. Mwache ende zake. Ba, kwanza mtu huyo naye mtu mfupi, mtu ana ndevu, mtu aeleweki mbele, aeleweki nyuma. Ba.
Kimya kaka. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda. Alafu unakuja unaongea maneno kama hayo baada ya kunifariji.
Bora nifunike kombe mwanaharamu apite, lakini usipoangalia kwa ajili ya mapenzi unaweza ukawa chizi, ukadata, ukawa mwenda wazimu, ukapiga kelele ovyo. Mwanaume hawezi kuwa mfupi kama kimba.
Dada mwanangu, dada. Dada mwanangu, dada Karimu wangu mimi. Karimu kaniacha mwanangu, Karimu. Pole mdogo wangu. Karimu, nimekukosea nini mama Karimu? Karimu, kama kijijini mwanangu. Dada pole. Dada dada ina makosa wewe. Karimu mwanangu, Karimu. Karimu umeniacha na nani mwanangu? Mwanangu mtoto wenyewe ndo wa pekee mwanangu. Karimu umetutoka. Karimu mimi nitabaki na nani mama yako Karimu? Karimu.
Baba. Mama Karimu wangu mimi, Karimu eh. Karimu mwanangu, umeniacha peke yangu Karimu. Karimu ninabaki na nani Karimu, Karimu baba. Bora ungebaki kijijini mwanangu eh. Mama mwanangu. Karimu wewe umebadilisha jina mwanangu, unaitwa marehemu mama. Karimu mwanangu, karibu. Karimu, karibu mama, karibu. Karimu, umeniacha na nani mwanangu mwana. Bora ungebaki huko huko kijijini Karimu. Mjini umekuja kupata nini mwanangu? Pole dada, pole dada, kazi ya Mungu hiyo dada. Ah. Mama mwanangu. Mama mwanangu. Karimu wangu. Dada, kazi ya Mungu.
Naomba tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo. Napenda kutangaza utaratibu mzima wa mazishi. Marehemu tutamstiri kwenye makaburi ya Nondo katika muda wa saa 7 kamili leo hii. Kwa hiyo watu wote mliohudhuria hapa na wale wengine ambao hawajafika, basi itakuwa ni vizuri kuarifiana ili saa 7 kamili tukamstiri kijana wetu. Na hapa kuna baadhi ya vijana nimeshawateua tayari ambao watakwenda kwa ajili ya kuosha mwili wa marehemu hospitali kule na kumrejesha hapa na kuja kumstiri mnamo saa 7 kamili ya mchana. Baadhi yao nilishawaambia wameshatangulia kwenye makaburi kule, wao wanachimba. Kwa hiyo kazi ya kuchimba kaburi inaendelea na vijana wengine watakwenda kusimamia mambo ya kuosha kule Muhimbili, baadaye tutakuja kumstiri mtoto wetu hapa. Kwa hiyo nawaomba vijana wote na wazee wote na wale vijana ambao walikuwa washirikiana nao hapa, basi wote kwa ujumla wetu, kama tunafanya katika kijiji chetu hichi, tukifiwa basi tunahudhuria watu wote, tunakuwa wamoja katika kumstiri mwenzetu, ndio desturi yetu. Kwa hiyo nawaomba wote muhudhurie muda huo utakapofika wa saa 7 kamili katika kumstiri kijana wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama Karimu wangu, mama. Mwanangu leo umebadilishwa jina unaitwa marehemu. Karimu. Karimu eh. Karimu wangu.
Bwana mdogo, wewe ndio rafiki yake Karimu?
Ndiyo mjomba.
Sasa napenda kuambia kwamba Karimu ametutoka. Kwanza pole sana, tupeane pole wote kwa sababu sote tumefiwa.
Ni kweli kabisa mjomba, hujakosea.
Na hii inatokana na vijana wa kisasa hawa wamekuwa wakaidi sana. Kila unachosema wewe wao kinaingilia upande huu, kinatoka upande huu. Alikuwa ameng'ang'ania kumuoa Riziki, tukamwambia hiyo ndoa haiwezekani kwa sababu nyinyi ni ndugu. Akazidi kung'ang'ania kwamba atamuoa, atamuoa, atamuoa. Tukamkatalia mimi na mama yake kwamba haiwezekani kwa sababu sisi ni ndugu, lakini aling'ang'ania. Mwisho kabisa akasema hivi, sasa kama mtanizuia mimi kumuoa Riziki, basi nitakunywa sumu. Yaani atakunywa sumu. Kweli amekula sumu, Karimu amefariki. Sasa na mimi nakuonya bwana mdogo, usije na wewe ukafuata nyayo za rafiki yako. Rafiki yako amefariki kwa sababu ya ukaidi, na kweli ametekeleza kile ambacho alikuwa ameamua kukifanya.
Nimekuelewa mjomba. Mjomba, mimi nimekuelewa sana tena sana. Na kama Karimu kweli alifikia kuchukua maamuzi kama yale, kusema ukweli mjomba aliwakosea sana. Hata mimi sijafurahishwa na hili jambo mjomba. Mjomba, mimi ni kuahidi tu kitu kimoja. Mimi nitakuwa balozi wa kueneza hili jambo. Kifupi mjomba, mimi sina cha kuambia zaidi. Mimi nitakuwa pamoja na nyinyi.